Baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuwavunja mbavu watu wengi sana kuhusiana na swala zima ambalo ameweza kumpatia Bwana Tundu Antipas Lissu kwa kusema kwamba yani anafananishwa na simba mkali ambaye pia alikuwa ni maeneo ya hifadhi, lakini pia na sehemu ambazo kwa zote zile ambazo zimekuwa zikipatikana simba basi anafananishwa na kama Lissu. Bila shaka watu wengi walikuwa wanatamani sana kuweza kujua ni nini ama alikuwa na tafsiri kitu gani ama ni kwa nini ameweza kumpatia jina Tundu Antipas Lissu kwamba yeye ni simba tena simba mkali. Bila shaka nafikiri kwa kile ambacho pia amekuwa mara kadha kadha, yani pindi unapomwona simba kiuhalisia tunajua kwamba amekuwa ni mnyama ambaye kwa asilimia kubwa huwa hana sura ya nuru muda wote, amekuwa na sura ya kubweka, lakini pia amekuwa na sura ya kuunguruma muda wote. Bila shaka kiuhalisia hata tunapokuwa tukimuona katika mikutano tofauti tofauti ya Tundu Lissu, bila shaka amekuwa ni mtu wa kubweka sana maneno, lakini pia amekuwa ni mtu wa kuunguruma muda wote na saa yote. Hivyo kwa kuweza kumfananisha Lissu kwa tabia yake ya kuunguruma na kuzungumza maneno mengi kuhusiana na chama pinzani cha CCM, bila shaka anafananishwa na simba. Bila shaka kwa hili hata mwenyewe pia ninakubaliana nalo, yani Lissu bila shaka amekuwa ni same ambaye ni like pair kwa simba ambaye bila shaka kwa 100% pindi unapokuwa unamuona amekuwa akipendelea sana kuunguruma kwa ukali mkubwa. Basi hivyo hata kwa Lissu pia imekuwa ni hulka yake na tabia yake ya kuweza kuunguruma kwa ukali, lakini pia na kuzungumza sana kwa maneno ya tashtiti ya ukali sana. Hivyo nafikiri imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya trending story kwa hivi leo. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.